Palikuwa na msiba wa ndugu mmoja kafariki dunia. Mwanakwetu kama mwanajumuiya alishiriki kwa kiasi anachoweza, huku akijaribu kujigawa na majukumu yake ya nyumbani kwake. Marehemu alifariki katika tukio linalohusishwa na kifo cha maji. Hivyo maiti iliyopolewa na kuchukuliwa kukaguliwa na jeshi la polisi, na wao kusema amekufa kifo cha kawaida.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Jambo hilo lilimsumbua Mwanakwetu, lakini alipofanya uchunguzi wake kwa kina, mwisho wa siku alibaini kuwa kifo hicho ni kama maelezo yaliyotolewa na jeshi la polisi Tanzania. Hongera jeshi la polisi Tanzania kwa kazi nzuri. Majibu ya polisi yalitolewa baada ya mwili huo kufanyiwa uchunguzi na matabibu na vyombo vya ulinzi. Mwili ulichukuliwa na kupelekwa hospitali ya wilaya ya Kwimba iliyopo Ngudu kuhifadhiwa, kungoja huko nyumbani kwake kukamilishwa taratibu za mazishi.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani. There's always just a chance. Jabulani. For you to find romance. Jabulani.
Kwa kuwa Mwanakwetu ni mwanahabari, yeye alipewa jukumu la kutayarisha wasifu wa marehemu, huku akikusanya taarifa za marehemu huyu, na upatikanaji wa taarifa zake ulikuwa mgumu kidogo, lakini mwisho wa siku taarifa zilipatikana na kujaa kurasa mbili zenye maandishi. Mwanakwetu alipomaliza kuandika wasifu huo wa Buriani, alitakiwa kuchapisha na kutoa vivuli kadhaa. Sehemu sahihi ilikuwa ni kufunga safari stationery, kwa kuwa sehemu alipokuwapo ofisi zilifungua, hivyo hakuweza kuifikia mashine ya kutoa vivuli. Alibeba kompyuta yake hadi hapo, na wakati anachapisha nyaraka hizo, kwa bahati mbaya hakubeba pesa za kutosha. Hata alipojikagua akabaini kuwa ana shilingi 1500 tu mfukoni. Simu na baadhi ya pesa zake aliziacha nyumbani kwake mezani. Akajiuliza arudi kuzichukua. Hapo Mwanakwetu atachelewa ibada. Huko msibani maandalizi ya ibada ya mazishi yanafanyika na mwili umeshafika, huku mchungaji wa Wasabato anakamilisha taratibu za kuanza ibada hiyo. Hivyo anafanyaje? Kwa bahati nzuri, na hiyo ni Mungu bahati, kuna kijana aliyekutana naye stationery anamfahamu. Mwanakwetu akamweleza kijana huyu kuwa nimesahau pesa nyumbani, nilidhani nimezibeba na simu zangu, naomba shilingi 500 niongezee nimlipe huyu binti. Kijana huyu alitoa shilingi 5000 huku zile 1500 Mwanakwetu alimpa huyu kijana, na kijana kurudishiwa shilingi 3000 naye kwenda zake. Zikatolewa nakala tatu na binti huyu kurudisha chenji ya shilingi 700. Hapo Mwanakwetu akabaini kuwa kumbe ile pesa aliyokuwa nayo awali shilingi 1500 ingetosha zoezi hilo na angeweza kurudishiwa shilingi 300 tu. Akaweka chenji mfukoni na kubeba nakala zake kuelekea msibani. Alipokaribia eneo la msiba, ibada ya kuaga mwili ilikuwa imeanza. Alifika hapo akaweka begi lake kando na kujipenyeza na kuwakabidhi wahusika nyaraka hizo. Wasifu ulisomwa hapo, Mwanakwetu akasikiliza hadi walipomaliza na akarudi pala alipohifadhi begi lake. Akachukua begi lake alafu akarudi nyuma kabisa ambapo kulikuwa kama kuna njia panda. Hapo akakaa chini akipumzika baada ya harakati za siku hiyo, huku maiti hiyo ikipakiwa katika gari. Kando ya Mwanakwetu walikuwapo vijana kadhaa wakiongea hili na lile, lakini kijana mmoja alikuwa kimya sana, mithili ya mtu aliyefiwa. Mwanakwetu akajiuliza, mbona yupo nyuma huku? Kama kafiwa si angekuwa mbele? Mbona ana majonzi sana? Mwanakwetu ni mtu mzima, hivyo akabaini jambo. Hapo mwili ukapakiwa ndani ya gari kuelekea Musoma. Alafu Mwanakwetu akamuuliza kijana huyu, kwema? Kijana huyu akajibu, sio kwema mzee, yaani mimi ni miongoni mwa kundi la waliobeba mwili hadi unafika hapa.
Ulipokuwa unapelekwa katika ibada, damu na maji ya mwili huu yamenimwagikia katika nguo. Ndiyo maana sina amani. Hapa na ngoja muuguzi anipe gloves na dawa nikaifue ile fulana, maana nimeibadilisha. Mwanakwetu alimtia moyo kijana huyu na alizungumza naye mengi. Mwili ulisafirishwa hadi huko Musoma na kufika huko. Siku hiyo mwili huo njiani ulikuwa na hali mbaya. Wahusika walitaka wauzike usiku huo, lakini ndugu walikuwa hawajafika, walikuwa katika basi la nyuma. Siku iliyofuata saa 2 asubuhi walizika haraka haraka, huku hali ikiwa mbaya zaidi. Kumbe hata katika ibada ya kuuaga hapa Kwimba, mwili huo haukuoneshwa hadharani kabisa, shida ikiwa hiyo hiyo, mwili uliharibika. Huku Kwimba alipo Mwanakwetu alimtafuta kijana yule aliyempa shilingi 500 pale stationery na kumpa shilingi 1000 kupitia kiongozi wake na kuendelea na shughuli zingine za siku hiyo. Marehemu kazikwa na hali ilikuwa hivyo hivyo kama shajara ya Mwanakwetu inavyonukuu hatua kwa hatua.
Oh, oh. Kama ingelikuwa binadamu wanakata rufaa ya kifo inapotokea mbele ya Mungu, na mimi ningekata rufaa nirudishiwe wangu niliyempenda hapa duniani, lakini nimeshindwa, sijui nifanyeje.
Kwa nini Mwanakwetu anasimulia kisa hiki? Kwa hakika sisi sote ni marehemu tarajiwa, tunachopishana ni muda tu wa kufariki. Hayupo wa kuishi milele duniani. Lazima pawe na mazingira mazuri ya uhifadhi wa miili ya wafu wetu katika mochwari zetu. Binadamu anapofariki kabla ya kuzikwa, zipo hatua za kidini zinazofuatwa kama vile ibada ya mazishi. Kwa hakika sio jambo la heshima, maiti yetu inaharibika kabla hata haijasaliwa. Na ibada ya mazishi ni jambo la hadharani, ni jambo la hadhara, ni jambo la umma, ni jambo la wazi. Ndiyo kusema mamlaka zinazosimamia mochwari zetu ziwe makini. Hapo msikilizaji wangu, hasa TAMISEMI, kila mochwari lazima iwe na umeme wa uhakika. Kama unakatika, jenereta liwashwe. Maiti hizo ziwekwe dawa zote bila ya kujali maiti hiyo ni ya nani. Wizara ya Afya Tanzania Bara itoe mwongozo wa kiwango cha dawa cha kuhifadhi kwa kila maiti. Itaje sisi ngapi kwa kila mwili kinapaswa kudungwa katika maiti kulingana na uzito wa maiti hiyo, yani zile kilogramu zake, ili tuweze kusafirisha bila ya kuharibika.
Kazi yake haina makosa, kweli haina makosa, wala hairekebishwi na binadamu yoyote. Mola ndiye muumba, yeye ndiye muweza, analotaka amue. Oh,
Tusafirishe kwa staa, tusali ibada za mazishi kwa staa, na tuzike miili ya wafu wetu kwa staa. Maiti iweze kukaa hata kwa siku 10 nje ya jokofu, na hata umeme ukikatika ziwe salama. Msikilizaji wangu, pata picha umbali wa Kwimba Majita ni kati ya kilomita 200 na 400 kama unatumia njia fupi au unatumia njia ndefu. Maiti imeharibika. Vipi umbali kati ya Kwimba na Kisarawe? Zaidi ya kilomita 1300. Hapo hali inakuwaje? Hapa ikumbukwe kuwa kwa sasa Watanzania wanafanya kazi mbali na makwao, wanafanya biashara mbali na makwao, wanafanya shughuli za maendeleo mbali na makwao. Pata picha maiti inayotoka Kwimba kwenda Lindi au Kwimba kwenda Zanzibar, na uwezo wa kupakia katika ndege haupo, mwendo ni gari, mwendo ni meli. Je, hali inakuwaje? Jamani, hali ya maiti ni mbaya. Msimchoshe sana marehemu wetu, tumzike hapa hapa njiani. Watu watasema hivyo, watu watazikana njiani.
Hilo si jambo la staha, si jambo la heshima kwa marehemu wetu. Mwanakwetu anaomba aseme maneno haya kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. TAMISEMI ina wajibu wa kuwa makini na ufuatiliaji wa masuala haya ya jamii. Unaweza kudhani kuwa labda watumishi wa mochwari zetu hawatimizi wajibu wao. Hiyo sio kweli, japokuwa linaweza kuwa kweli katika baadhi ya mazingira. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa awakumbushe viongozi wa chini yake wazitembelee mochwari zetu. Inapopita maiti njiani imeharibika, hapo ni wizara mbili tu, TAMISEMI na Wizara ya Afya. Viongozi wawe makini, wawe karibu na hospitali zetu zenye mochwari zetu nchini Tanzania. Wapo viongozi ambao hata hawafahamu lolote juu ya mochwari hizo. Tujitahidi jamani, maana wanaokwenda kulala katika majokofu ya mochwari haya ni mimi na wewe tu. Sidhani kuna mwingine. Hawaendi kulala pale mbwa, farasi, ng'ombe, na kwenda kulala binadamu ambao nasema ni mimi na wewe. Mwanakwetu upo?
Kweli haina makosa Mola ndiye muumba, yeye ndiye muweza. Anaotaka amue, oh,
Na msikilizaji wangu, Mwanakwetu anasema haya kwa masikitiko makubwa. Kumbuka sana, wanaolala huko ni mimi na wewe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.